Karibu kwenye masahihisho ya zoezi letu la kugawanya, na hili ndio swali la kwanza. Hatua ya kwanza utakiwa ugawe kwa utaratibu huo. Baada ya hapo utengeneze orodha yako pembeni ya 569. Ilitakiwa ionekane hivyo 569 mara moja hadi 569 mara tisa. Baada ya hapo utakiwa kugawanya na ingeingia mara nane kwenye hatua hiyo, majibu yako yangepatikana hivyo. Ungepiga mstari, ungetoa na ungepata hivyo, ungeshusha saba, ingeingia mara tano, majibu yako yangekuwa hayo, ungepiga mstari, ungetoa. Baada ya kutoa ungepata majibu hayo. Baada ya hapo ungeshusha moja na hapo ingeingia mara tisa. Kwa hiyo majibu yako yangepatikana hivyo, ungepiga mstari, ungetoa na ingekuwa hesabu yako imeisha. Kwa hiyo kwenye swali la kwanza ulitakiwa kupata 859. Asante sana, tuangalie swali la pili. Karibu sana. Haya ni masahihisho ya swali la pili la hesabu yetu ya kugawanya. Hatua ya kwanza utakiwa ufanye hivyo. Baada ya hapo utengeneze orodha ya 78 pembeni ambayo ingeonekana kama hivi. Ungepata mara mbili na ingekuwa hivyo, ungetoa. Baada ya hapo majibu yako ya kutoa ingekuwa hivyo, ungeshusha sifuri, ungepata mara moja ingekuwa 78, ungepiga mstari, ungetoa, ungepata mbili na hapo ungepata sita, ungeshusha nne ingekuwa ni mara nane. Kwa hiyo jibu lako la mwisho litakiwa liwe ni 2218. Asante sana, tuangalie swali la tatu. Karibu sana. Haya ni masahihisho ya zoezi la kugawanya na hili ni swali la tatu. Tunaendelea na masahihisho ya zoezi la kugawanya. Hesabu yako ilikuwa hivyo. Hatua ya kwanza utakiwa kufanya hivyo. Baada ya hapo tengeneza orodha yako ionekane hivyo pembeni kwa msaada zaidi. Na hapo ungepata mara mbili. Ukizidisha ungepata hivyo. Baada ya hapo ungepiga mstari, ungetoa. Baada ya kutoa ungepata majibu hayo. Baada ya hapo utakiwa kushusha sita. Ukiangalia kwenye orodha yako ungepata jibu hapo kwamba ni mara tano. Tano mara nne ni 20, naandika sifuri. Tano mara sita ni 30 na ile inakuwa 32, naandika mbili, nashika tatu. Tano mara tano ni 15 na ile tatu ni 18. Kwa hiyo ungetoa ungepata hapo sita tatu. Baada ya hapo ungeshusha nne, ungepata ni mara moja 364. Kwa hiyo ukitoa hapo inakuwa imeisha. Kwa hiyo jibu lako itakiwa liwe ni 251 kwenye swali la tatu. Asante sana.